Nimekwambia kwamba Simba itacheza na timu yoyote popote na haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sasa ukiniambia kama walimfunga fulani, walifunga fulani, hiyo ni juu yao wao.
Ni story
Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kucheza nao wao na tunatumaini kwamba tutapata ushindi katika mechi tutakayocheza nayo huko huko Tabora.
kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wapo wanaunga mkono timu yao kama unavyowaona. Na leo najua hawajafurahi sana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii timu imetoka mbali, walitamani wangefungwa goli nyingi, goli 10, 15, 20, lakini imepatikana 6. Tunashukuru pia alhamdulillah.
Wewe pia hujafurahi na ushindi huu, haujaridhika nao?
Nimekwambia tunataka timu hii ingefungwa goli nyingi ndio wangepata furaha. Unajua wametoka mbali kuja hapa.
Moshi.
Mwenyekiti, unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na barua ambayo mliandika uhamiaji? Wana Simba wengi wanatamani kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliona tu barua na mijadala mitandaoni
Ni mawasiliano ambayo yamefanywa baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na hilo tutawaarifu, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote zaidi ya hilo.
na hata majina ya baadhi ya wachezaji ambao mmekwenda kuwaombea uraia hamwezi kuyataja.
Kwa nini tuyataje wakati tunasubiri tupewe utaratibu na uhamiaji?
Ni kweli.
Jambo hili mmelifanya kwa sababu tu klabu nyingine mfano kama Singida wamefanya, ama ni nyinyi mlikuwa kwenye mchakato wenu na ilikuwa ni mpango wenu kufanya jambo hili?
Fursa inapojitokeza unatumia. Sisi tunao orodha ya wachezaji zaidi ya 50 ambao ilikuwa waje kuchezea Simba. Kutokana na ukomo uliowekwa wa idadi ya wachezaji hatukuweza kuwasajili. Sasa kama mlango umefunguliwa tutaleta wengine tuje kuwasajili ili waweze kuleta ushindani katika ligi yetu.
Na mnaamini maombi yenu uhamiaji yatatimia?
Sasa hiyo ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakachojibiwa tutawaeleza kama itakuwa kuna haja ya kufanya hivyo.
Na mwenyekiti, maombi haya ni moja kwa moja kutoka kwa wachezaji au ni klabu ndio imeamua kuwaombea?
Yaani unauliza maswali ambayo yanajirudia pale pale. Nimekwambia mawasiliano yaliyokuwepo sasa hivi ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kuainisha sasa kwamba lipi na lipi na limefanyikaje, tutawaambia.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asanteni sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Jioni njema.
Asante.